Kika anaitwa Faith. Maisha yao ni magumu kinoma yani. Hayaendi bila kuuza mandazi mtaani na nini. Sasa hapa mtaani kuna kundi la wauni ambalo huwa linakuja kuwafanyia fujo wafanyabiashara wadogo wadogo na nini, hasa kina mama mtaani. Faith unyonge ndio kitu hapendi kabisa. Akawafuata kwa hasira kishenzi, unaambiwa mnafanya nini? Mama hakutaka kabisa bishani nao na nini, maana anaujua moto wao vizuri tu. Mama akataka achukue anachokitaka kisha asepe, maana hawezi kuwafanya lolote lile. Masela ni wakorofi kishenzi na huwezi kufanya kitu. Ah. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Two Words Cried. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuriotv. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Baada ya kazi mama lazima apige mahesabu ameingiza kiasi gani, na ikizingatia pia ameingiza hasara nzito leo. Wale wauni wamemuingizia hasara nzito. Mama anapambana sana kuhakikisha mwanae anasoma. Hata kidogo ambacho anakipata lazima aweke fungu kwa ajili ya Faith tu, ili kama vipi hawezi kurudi tena shule, maana ameshindwa kuendelea na shule kwa sababu tu hawana pesa za kumsomesha mazee. Mama akamfuata Faith akasema, najua una hasira kwa sababu ya kilichotokea asubuhi. Wanakera wanachokifanya, halafu na waacha tu. Ulitaka nifanye nini sasa? Hawa watu ni hatari, tuwashtaki kwa uongozi wa kijiji. Mama anaamini haiwezi kusaidia, maana wao ndo wanaongoza hiki kijiji mazee, na kufanya hivyo tu maisha yao yatakuwa hatarini mno. Mama alimuomba sana mwanaye akaushie tu ili jambo na nini vitu ka hizo mtu wangu. Mama akasema atafanya kila awezalo ili binti yake akasome kwenye shule bora zaidi nchini. Upande pili huku kuna huyu bibi anaitwa Chioma, ana mashauzi kishenzi huyu. Yaani akimwona mtu maskini anachafukwa vibaya mno. Anahisi pengine huyu kajitakia kuwa maskini. Yani hata kama ni mfanyakazi ameoga vipi, lakini bado atahisi ana harufu tu. Kifupi ana mashauzi kinoma huyu bibie. Akamwagiza mfanyakazi amwandalie chai na nini, akamtaka kabla hajaandaa akaoge kwanza, na hiyo chai lazima amletee na mayai ambayo yamekorogeka. Sasa baada ya muda chai ikawa tayari, lakini alipotazama akaishiwa pawa kabisa. Akamuita Maureen kwa hasira kishenzi, unaumwa kichwani kwako? Hiki nini sasa? Hii ni kwa ajili ya nani? Ulisema nikuandalie mayai, nikaandaa ulichoniagiza. Nilikwambia mayai ya kukoroga, haya ndo mayai ya kukoroga. Maureen akaona isiwe kesi, akaingia jikoni kisha akatoka na kisu hapa, acha aanze kuyakatakata mayai. Chioma si alikuwa anataka mayai yaliyokorogwa, sasa Maureen anayakatakata mwenyewe. Chioma akachoka kabisa mazee, si anataka mayai yaliyokorogwa, ndo haya sasa. Baba yangu anakulipa pesa nyingi sana ili uifanye hii kazi, ukiongea tena nitatawanya hicho kichwa chako. Mfanyakazi naye jeuri zimejaa, unaambiwa wewe ni kichaa, ukijaribu nitakugeuza nyama, usijaribu kabisa. Pale pale Chioma akamfuta kazi Maureen. Maureen naye jeuri imejaa, amechoka maisha ya kunyanyaswa, akaacha kazi pale pale. Noma sana hii. Huku wakati Faith akiwa njiani akakutana tena na wauni. Si aliwaletea ngenga ngenga siku ile. Sasa wamemkamata, yuko mwenyewe tu. Atafanya nini sasa hapa? Faith akasema anawahi kumpelekea dawa mama yake anaumwa. Masera akasema mama yako alikuwa analala na wanaume za watu, hana cha maana huyo. Hiki kitu kilimkera sana Faith. Hata wewe ulizaliwa kimakosa. Faith hakutaka mambo mengi, akataka asepe tu. Masela wakamzuia. Alipoona anaendelea kumsumbua, akamzabua moja makagali. Hey! Kisha akatoka mbio vibaya mno, akamwacha mchizi anaugulia maumivu tu. Walimkimbiza kishenzi, lakini wapi, hakamatwi na mtu hapa. Faith alikata mitaa vibaya mno. Mwisho Faith akafika nyumbani salama kabisa, akampa dawa mama yake na nini, lengo akawe sawa tu, maana anasumbuliwa sana na malaria. Mama akaona hali ya tofauti sana kwa Faith, akataka kujua nini ambacho kinamsumbua mwanaye mazee. Faith akasema nimesikia ulikuwa na mume wa mtu. Mama akashtuka. Hey, na mke wake alikupigia baada ya mume wake kufariki. Mama akasema hapana, haikutokea hivyo. Haya, niambie nini kilitokea? Baba yangu ni nani? Maana kila nikiileta hii mada unaibadili. Mama akasema ilitokeaga zamani sana, lakini sikuhusika naye. Mdogo wake alifariki, kaka yake akajua nina ujauzito wake, akawa ananisaidia, ananijali na kulipa pesa. Mke wake akajua, aliongea maneno mengi sana kuhusu mimi, lakini sikudeti na mume wa mtu. Faith ndo akajua baba yake ameshafariki mazee. Faith akauliza nina mkosi? Mama akasema hapana, kwa nini njia zangu ni tofauti? Mama akasema sio tofauti. Faith akabaki kuwa faraja pekee kwa mama yake na nini. Chioma anaishi na mzee wake anaitwa Alfred. Sasa mzee alikuwa kazini, kwa hiyo aliporudi tu akashangaa kukuta meza ni chafu. Chioma akasema sio kazi yake hiyo. Mzee ikabidi amuite Maureen ili aje kutoa sahani hapa mezani. Chioma akasema ameacha kazi. Amefanya nini? Ameacha kazi tu baada ya kunitukana. Mzee akajua kabisa Maureen hana makosa, mwenye makosa ni mwanaye, maana anazijua vizuri tabia za mwanaye mazee, na huyu ni mfanyakazi wake wa nne anaacha kazi, yote kwa sababu ya Chioma tu. Mzee akasema kama nikiajiri mfanyakazi mwingine na akaacha kazi, wewe ndo utahusika na usafi humu ndani, sawa? Mwisho akamtaka aende akasafishe mezani. Chioma ni mvivu kinoma, kwa hiyo akaenda tu kwa sababu mzee wake kasema. Sasa wakati mama anataka kuvuka barabara kumfuata Faith, akapitiwa na gari mazee.
Hey, pale pale akadondoka chini. Mzee Alfred ikabidi amchukue mpeleke hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Daktari alipofanya vipimo akakuta BP iko juu sana kwa mama, lakini sehemu nyingine zote ziko vizuri kabisa, hajadhurika. Daktari akasema anachokihitaji ni uangalizi wa karibu tu wa daktari. Baada ya muda mama naye akaingia kwenye chumba cha daktari na nini. Mama akasema anaendelea vizuri tu kwa sasa, hajisikii maumivu kama mwanzo aisee. Daktari akawaambia kuwa mzee Alfred amelipia gharama zote za matibabu. Basi walishukuru kishenzi unaambiwa. Mwisho daktari akasema haruhusiwi kufanya kazi ngumu, anachohitajika apate muda mwingi wa kupumzika tu. Sasa wanapoishi ni mbali sana na hiyo hospitali, ikabidi mzee Alfred awape hifadhi nyumbani kwake na nini, kwa hiyo watakuwa naishi hapa nyumbani hadi matibabu ya mama yatakapokamilika. Sasa walipoingia ndani, mzee Alfred akawatambulisha kwa binti yake Chioma na nini. Watu walikuwa wanamshobokea kwa salamu nyingi, lakini bibie hakuwa na shobo kabisa, yuko bize na simu tu. Chioma akiona watu maskini ni kama ameona kitu cha ajabu sana. Mzee akawaleta kwenye chumba cha wageni, hapa ndo sehemu ambayo watakuwa wanaishi yani. Walishukuru kishenzi unaambiwa. Sasa hili eneo ni zuri zaidi ya eneo ambalo walikuwa wanaishi huko mtaani. Wakamshukuru sana Mungu. Basi walikuwa na enjoy kinoma kulalia godoro. Haya mambo hawajazoea kabisa huko mtaani. Mida fulani hivi ya usiku, Chioma akamfuata mzee wake kumuuliza wanafanya nini hapa. Hayo maswali yangejibiwa ungekuwa mpole. Samahani, nilikuwa kwenye mudi mbaya. Haya, wanafanya nini hapa? Wanaonekana kama ombaomba tu. Angalia lugha yako wewe. Mzee akasema alimgonga. Kama ulimgonga, anafanya nini sasa hapa? Kwa nini asiwe hospitali? Alisema hawezi kukaa hospitali, kwa hiyo nikamleta hapa nyumbani kwa sababu ni karibu sana na hospitali na daktari atakuwa anakuja kumwangalia mara kwa mara. Una tatizo na hilo? Na binti yake anataka kuwa naye, kwani kuna shida akiwa na mwanaye hapa? Chioma amemind kishenzi unaambiwa. Basi bana, siku iliyofuata mzee akamsindikiza Faith hadi wanapoishi ili akachukue nguo zao tu kisha warudi nyumbani kwa mzee, maana hawezi kuishi na nguo moja tu kama ambavyo walikuja ise. Sasa wakati Faith anatoka akakutana na wahuni, si aliwapiga siku ile, sasa leo wamembananisha. Ulinipiga kwenye mipira yangu. Faith naye sio mnyonge na nini, wahuni walikomaa kishenzi unaambiwa. Sasa mzee Alfred alipoona ikabidi aingilie kati ili swala, wahuni wakamtaka aondoke tu, maana hii kesi ni ngumu sana na haimuhusu. Mzee akasema atoke hapa, ni binamu yake huyu. Wahuni wakaona hii dharau sasa, mtu anaingiliaje hivi? Wakaokota jiwe. Mwisho akasema anawapa 100,000 ili wamwachie bibi asepe. Wahuni akashangaa kishenzi, 100,000. Ikabidi wakubali tu, maana ni pesa ndefu sana hii. Mzee akatoa kitita cha pesa kisha akawapa wahuni. Acha wahuni watoe sifa kibao hapa, si jemedali umepoa na nini. Wakamruhusu aondoke tu na bibie. Leo Chioma akampigia simu mshikaji wake Grace kumpa taarifa za watu ambao wamekuja nyumbani kwao. Chioma hajapenda kabisa ise. Grace akamtaka wafanyie vituko hadi waondoke wenyewe tu. Chioma akapata pointi ya kuanzia bana. Pale pale mlango ukagongwa. Alipofungua akamkuta Faith. Faith amekuja kujitambulisha na nini, lakini Chioma hataki kabisa mazoea na watu maskini. Mimi na wewe hatuko sawa. Kiuhalisia hatukupaswa kutumia hewa moja. Ni Mungu ndo anajua una sumu kiasi gani kwa mwili wako. Chioma akafunga mlango kwa hasira. Basi bana akaja kuongea na Grace kuhusu Faith, akasema jamani, natakiwa kuoga nisije nikachafua kitanda changu. Ungemwona huyo msichana alivyo mchafu ungenielewa. Lazima niondoke hapa nikaoge. Asubuhi na mapema Faith akaja kumwomba mzee kama vipi waanze kufanya usafi humu ndani pamoja na kupika na nini, ikiwa ni kama sehemu ya kulipa mazuri ambayo ameyafanya mzee Alfred. Mzee akawa amekubali, lakini akasema hawapaswi kufanya kazi kupita kiasi. Alishangaa sana hii tabia ya Faith aisee, lakini Faith yeye kufanya kazi ndio kitu ambacho anakipenda, hawezi kukaa sehemu bila kufanya kazi aisee. Sasa mama ashazoea kufanya kazi hapa alipo hafanyi kazi na nini, kwa hiyo amechoka kukaa bila kazi. Yani anaamka asubuhi tu kazi yake ni kula na kulala. Hiki kitu hajazoea kabisa na anaona anachoka. Kina mama wa hivi sio hapo eh? Faith akasema kama akianza kufanya kazi BP yake itapanda tena. Mama akasema anaujua mwili wake vizuri tu, kama akifanya kazi BP inashuka. Inawezekana inapanda kwa sababu nakula na kulala tu. Pale pale mlango ukagongwa. Alikuwa mzee Alfred mazee. Akasema ameagiza chakula, kwa hiyo akawakaribisha msosi wa kale na nini, walishukuru kishenzi unaambiwa. Wakati wanakula Faith akasifia sana kile chakula ni kitamu. Ndiyo ni kitamu, najua hujawahi kula chakula kama hiki kabla. Mzee alimind kishenzi Chioma, meza yote ikawa kimya. Mzee akauliza, Faith alisema nataka kurudi shule. Mama akasema ndiyo, nimekuwa nikitunza pesa kwa ajili ya hiyo. Chioma akacheka kishenzi, yani haamini kama kuna watu wanadunduliza pesa ili waende shuleni. Mzee akasema atamlipia pesa za mitihani. Hey, kila mtu akashangaa, wakashukuru kishenzi unaambiwa, maana hii ni miujiza ambayo hawakutarajia kabisa kuipata isee. Chioma akauliza, kivipi yani? Kwa nini? Kwa nini unafanya kila kitu kwa ajili yao? Nyamaza na ule chakula chako wewe. Faith na mama yake walishukuru kinoma hapa, maana wanafanyiwa kitu ambacho walikuwa hawatarajii kabisa kufanyiwa mazee. Basi bana Faith akawa anafanya usafi nyumba nzima, chumbani.
Kwao, sebleni na kila sehemu. Chioma akamtaka aende akafanya usafi chumbani kwake pia. Mida fulani hivi Faith akaja kufanya usafi chumbani kwa Chioma. Bibi alikuwa amelala na nini, hafanyi kazi yote ile, kazi yake ni kuchati tu. Chioma akasema, ukiwa unafanya usafi kwenye vitu vyangu, fanya kwa umakini. Nikilalamika chochote kile, ujue umekufa. Nimeeleweka? Ndiyo, umeeleweka. Yaani Chioma anamuendesha Faith kama mfanyakazi wake wa ndani, kisa anasaidiwa na baba yake. Basi bana dokta akawa anakuja mara kwa mara kumuona mgonjwa wake ili tu kujua maendeleo yake yako vipi. Chioma kuna muda akawa anafanya makusudi, anamwaga maji makusudi kabisa, kisha anamtaka Faith asafishe. Chioma ni mkorofi kishenzi unaambiwa. Faith akasema, sio kwa sababu nimefanya usafi chumbani kwako ndio unione mimi kama mfanyakazi wako, unaweza kusafisha mwenyewe. Kisha akawa amesepa. Chioma haamini macho yake kabisa hapa. Sasa leo mzee Alfred akiwa kwenye dimbwi zito la mawazo, akaja Faith akamuuliza kama anahitaji msaada wowote na nini. Mzee akashangaa kinoma, msaada? Ndiyo, nimekuona umesimama unafikiria peke yako. Muda huo Chioma alikuwa anaangalia tu kwa juu. Mzee akasema alikuwa anafikiria maisha tu. Inawezekanaje tajiri akafikiria maisha? Mzee akasema kuna matatizo ambayo pesa haiwezi kutatua. Hakuna kitu ambacho pesa haiwezi kutatua mzee. Mzee akawa karibu sana na Faith. Hiki kitu kilikuwa kinamuuma kishenzi Chioma, maana yeye hajawahi kabisa kuwa karibu na babake kama hivi. Noma sana hii. Siku iliyofuata Chioma akamfuata mzee wake. Alikuwa anataka anunuliwe begi na mzee wake na nini, lakini mzee akagoma. Akasema una pesa zako, kwa nini usinunue kwa pesa zako? Chioma akasema zina matumizi mengine hizo pesa. Ikumbukwe kwamba Chioma huwa anapewa milioni 1 kila mwezi na baba yake, lakini anaona haitoshi kununua vitu ambavyo anavitaka. Mzee alilalamika kishenzi yani. Chioma tangu arudi shule hajawahi kusoma wala kushika kitabu chochote kile. Muda wote alikuwa anataka kununuliwa vitu tu. Chioma akasema likizo ni kwa ajili ya kupumzika, sio kusoma. Mzee ikabidi amtimue sebuleni, maana anamchanganya tu hapa. Basi bana Faith huwa hachoki kusoma, kitu ambacho inafika hatua mama yake anamwonea huruma kishenzi aisee. Anamtaka apumzike, lakini bibi ndo kwanza anaanza. Mama akawa anamsomea maswali, Faith anajibu kama yalivyo na nini. Kifupi mama anamsapoti sana mwanae kwenye kusoma. Sasa kuna kazi ya presentation ambayo anatakiwa kuifanya kesho mzee Alfred, inamuumiza kichwa kishenzi yani. Lakini Faith akaamua kuja kumsaidia kufanya maandalizi na nini. Licha kuwa mzee Alfred aligoma hapa, lakini bibi akalazimisha sana ise atamsaidia hivyo hivyo. Mwisho wa siku akawa amekubali na kazi ikaendelea. Siku iliyofuata Grace akaja anataka kumjua huyo Faith ni nani, anataka mjue yukoje aisee. Basi wakawa wanajazana ujinga mwingi mno. Grace akasema ana wazo. Wazo gani hilo? Hatujui. Walipoingia ndani wakamkuta Faith amekaa anaangalia TV. Wakaanza kupuliza spray ili kutoa harufu na nini. Wanasema kuna harufu ya yaiviza. Wakawa wanampulizia hadi yeye mazee. Wanasema ananuka vibaya mno. Basi hii ndo furaha yao na nini. Kifupi ni kwamba wanataka kumkera tu Faith. Chioma hakuchoka kupuliza hadi kwenye chakula cha Faith akawa anapuliza. Faith akaona unyonge sio dili sasa. Unanigusa na mikono yako michafu. Oma, nimekuwa na kukwepa na kukaa mbali na wewe, lakini muda wote unanichokoza tu. Chioma akasema kitu pekee ambacho unaweza kufanya ili unikwepe ni kuondoka humu ndani. Unadhani tuko hapa milele? Tupo hapa kwa muda tu, tunaondoka. Wewe ambaye kila mara unamfatafata babangu, wewe na yule mamako mpuuzi mtaondoka kweli? Umesemaje? Nitasema tena, wewe na mamako ni malaya. Akala kofi hapa. Si ashazoea kupiga watu, naye kapigwa leo. Akataka kurudisha hapa na nini, basi vurugu kubwa mno likatokea. Pale pale akaingia mzee Alfred, akakuta kinapigwa vibaya mno. Ikabidi mzee awaachanishe hapa. Nini kinaendelea hapa? Huyu mjinga amenipiga. Faith akasema ameniita mimi na mamangu malaya. Mama akauliza, umesema hivyo kweli? Mzee akasema mjibu, umesema hivyo kweli? Kama nani? Mama yangu au nani? Chioma, una shida gani? Wewe ndo nikuulize una shida gani baba? Unamletaje huyu mwanamke na binti yake humu ndani? Haya niambie, kwa nini unahisi nimewaleta humu ndani? Niambie, unalala nao? He, mzee akamla kofi hapa. Mzee hapendi kinoma tabia za mtoto wake, akamfukuza aende chumbani. Mzee Alfred amechukia kishenzi unaambiwa. Mzee akaitisha kikao ili kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho kimetokea muda ule na nini. Mwisho akamtaka Chioma naye aombe msamaha hapa. Chioma hakuwa na chaguo, akamwomba msamaha mama, lakini kwa Faith ilikuwa ngumu sana. Mzee akamlazimisha sana aombe msamaha kwa Faith, lakini mwisho kwa sababu mzee wake kalazimisha sana, Chioma akamwomba msamaha Faith, japo ilikuwa kishingo upande na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Sasa usiku wa leo ikatokea mvua kubwa mno, ilikuwa inapiga na radi kinomo na mbiwa. Kama haitoshi umeme nao kakatika. Hey, Faith alikuwa anasoma, kwa hiyo ikabidi atoke nje kuangalia generator. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba Chioma anaogopa kinoma radi, yani ikipiga tu anajifunika vibaya mno, ikabidi naye atoke chumbani kwake. Si wakakutana njiani bana. Chioma anadharau kishenzi na nini, alipoongeleshwa akamfyonza mwenzake, lakini ilipopiga radi akalia kishenzi, ikabidi Faith amsaidie kumpeleka chumbani kwake, maana anaogopa radi kinoma yani. Faith akamleta hadi chumbani kwake. Bahati nzuri umeme nao ukarudi pale pale. Chioma alikuwa kwenye hali mbaya mno. Alipolala tu Faith naye akaondoka. Asubuhi na mapema Faith akahisi pengine tofauti zao na Chioma zimeisha, akaja kumsalimia na nini, lakini Chioma akawa kimya. Faith akamletea chakula Chioma, lakini bibi akagoma kupokea. Hawana ushikaji wowote ule. Chioma alikuwa anaongea maneno yote ya kejeli kwa Faith na nini, lakini Faith alikuwa anatabasamu tu. Mwisho akawa amesepa. Basi bana, Chioma akawa anafanya makusudi kabisa, mara anamwaga maziwa ili tu Faith asafishe. Lakini bahati nzuri ni kwamba mzee wake hakuwa mbali, akaona kila kitu ambacho Chioma amekifanya, akamwambia Faith asisafishe. Mzee akamtaka Chioma asafishe mwenyewe, maana amefanya makusudi. Hakuamini kabisa macho yake. Chioma akachukua dekio kisha akaanza kudeki kwa chuki vibaya mno. Chioma alikuwa na hasira kishenzi, unaambiwa si bora kanyoshwa, lakini akome naye sasa, maana kazidi mno. Sasa Chioma akaja kujifungia chumbani kwake analia kishenzi. Hapa alipo anaona yeye ndo anaonewa, noma sana mazee. Faith akiwa anasoma hapa nje, akaja Chioma akamtaka aende akasafishe chumbani kwake na nini. Yani hapa alipo anahisi Faith ni mfanyakazi wake, lakini Faith akasema ataenda akipata muda. Kweli bana, baada ya muda Faith akachukua vifaa ili aende akadeki chumbani kwa Chioma. Bahati nzuri akakutana na mzee Alfred, akashangaa kumuona Faith ana vifaa vya usafi, akamuuliza anaenda wapi. Faith akasema anaenda kufanya usafi chumbani kwa Chioma. Pale pale Chioma kafika. Mzee akauliza, kwa nini umemwambia akasafishe chumbani kwako? Ni mfanyakazi, ni kazi yake hii. Mzee akasema sio kazi yake, anajitolea tu na sio mfanyakazi wako, sawa? Mzee akasema eneo pekee ambalo anapaswa kusafisha ni sebleni pamoja na jikoni. Kwa hiyo Chioma akitaka chumba chake kifanyie usafi, basi asafishe mwenyewe tu. Noma sana hii. Wakati Faith na mamake wanaangalia filamu sebleni, akaja Chioma bana, si akachukua remote kisha akabadilisha channel. Lengo lake awakere tu, si wako kwenye nyumba yao bana. Watu hawakuwa na muda naye kabisa, wakajiondokea zao tu. Haya, jitawale mwenyewe kwenye sebule yenu, si unataka hivyo? Haya, kula bata. Mama hii tabia kuipenda kabisa, akasema hatuwezi kukaa hapa. Faith akasema muda wa kuondoka bado, daktari anakuja kukuona hapa, lakini kama haitoshi ukiondoka hapa shule itakuwaje? Afya yake pia nayo itakuwaje? Na hata watu watawacheka pia. Kwa hiyo Faith akamtaka tu wawe wavumilivu kwenye hii familia. Sasa leo Adana akapata nafasi ya kuongea na Alfred, ikabidi amuulize kwa nini uko karibu sana na binti yako Chioma. Mzee akasema tulikuwa karibu sana hadi pale ambapo nilipompoteza mke wangu. Chioma hakuwa hivi, alikuwa mtoto mwenye upendo sana, lakini kila kitu kilibadilika alipompoteza mama yake akiwa na umri wa miaka 14 tu. Nimejaribu kila namna kumbadilisha, lakini imeshindikana. Adana akasema kuna kitu ambacho hakiwezi kubadilishika, hasa ukiwa hai, ni binti yako yule. Mzee akamuulizia baba yake Faith na nini. Mama akasema alifariki kabla Faith hajazaliwa, ndio maana mimi na Faith tunaishi hivi. Mwache binti yako Chioma awe huru kuongea na wewe. Mzee akasema anaona amechelewa. Mama akasema bado hujachelewa. Ikabidi ampe njia za kufanya sasa. Basi daktari akawa anakuja mara kwa mara kuangalia hali ya Adana. Leo daktari akamwambia kuwa hali yake iko vizuri kwa sasa, kwa hiyo kama anataka kuondoka basi anaweza kuondoka tu. Mama alishukuru sana hapa. Chioma akawa anaona wivu hata akimwona Faith ana furaha tu. Hivi ushawahi ku experience hiki? Yaani hata kama ukimwona mtu anafurahi unaona wivu tu. Yani una wivu naye tu usioeleweka. Ndio kitu ambacho wanapitia Chioma hapa. Anatamani kumpasua na chupa lakini haiwezekani. Ana wivu uliopitiliza unaambiwa. Anahisi pengine Faith anaenjoy sana kuwa kwenye familia yao. Noma sana hii. Basi bana Adana na Faith wakahitaji kuongea na mzee Alfred. Mama akasema daktari amesema nipo vizuri tu, naweza kurudi nyumbani sasa. Mzee akasema anajua, aliambiwa na daktari kila kitu. Lakini mzee akasema alikuwa na safari ya wiki moja, kwa hiyo akawaomba kama vipi mama na Faith wabaki hapa hadi pale ambapo yeye atarudi kutoka safari yake. Mama na Faith wakawa wamekubali hapa. Noma sana mazee. Usiku Faith akiwa amelala akapata kiu kikali mno, ikabidi atoke kutafuta maji ya kunywa, huku hali ya Chioma nayo sio nzuri, ni kama anaota ndoto ya kutisha hivi. Alikuwa anapiga kelele kishenzi unaambiwa. Wakati Faith anatoka jikoni akasikia kelele za Chioma, akatamani apuuze, lakini akaona sio kesi, ikabidi aende chumbani kwake sasa. Faith alipofika chumbani akamkuta Chioma yuko kwenye ndoto nzito mno, ikabidi amwamshe. Alimwamsha kishenzi yani. Mwisho Chioma akawa ameamka. Faith akawa mfariji wake wa karibu tu hapa. Sasa Faith ana upendo wa dhati mno, hatumtendee ubaya kiasi gani, bado ukipata matatizo atakusaidia tu. Ndo roho ambayo iko nayo Faith hapa. Kitendo cha Faith kumpa msaada Chioma kikambadilisha kabisa mazee. Akamtaka Faith kama vipi abaki hapa na nini. Faith akasema aongee na mama yake kwanza, akikubali tu basi atabaki hapa. Basi bana, baada ya muda Faith akarudi, akasema ameongea na mama yake, amemruhusu akae hapa. Basi urafiki mpya ukatengenezwa hapa mtu wangu na nini, wakaanza kupiga story tofauti na zamani, wanacheka, wanaangalia pamoja TV. Faith akauliza kama Chioma ana sababu ya kumchukia baba yake, lakini hata Chioma hajui aisee. Akasema mengi yametokea, amepambana sana kuniokoa. Faith akasema wazazi wetu hatukuwachagua, walituchagua wao. Hata kama tukikosea vipi hawawezi kutuchukia, wanatupenda mno. Basi bana, leo Grace akaja na mawazo ya zamani ya kutaka kumnyanyasa Faith na nini. Wakati anaongea maneno yake machafu akaja Chioma, akahisi pengine atakuwa upande wake na nini, lakini bahati mbaya ni kwamba Chioma akawa upande wa Faith. Hey, Grace hakuamini macho yake mazee. Mwisho Chioma akamfukuza kwao. Maisha yamebadilika mazima kwa Chioma. Kwa sasa hapendi ujinga kabisa. Ukimletea ujinga rafiki yake na anakupiga ya uso. Si mnamwona Grace? Si alikuwa rafiki yake wa karibu kabisa na wanafanya ujinga wote. Leo kamtimua kama hamjui vile. Chioma akamwomba msamaha Dana kwa tabia zake mbaya alizozionyesha na nini. Mama akasema anaelewa, akamsamehe kabisa Chioma mazee. Furaha ikawa kubwa mno hapa nyumbani, familia imepatana sasa. Basi vibe lilikuwa kubwa kishenzi unaambiwa. Faith akamuuliza Chioma kuhusu Radi, kwa nini anaogopa sana? Chioma akasema alimpoteza mamake kwa ajali ya gari. Siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha sana na radi ilikuwa inachapa mno. Mama alitaka tuahirishe safari, lakini mimi nikasisitiza tutembee tu na mvua kwa sababu nilikuwa na presentation kesho yake. Mzee akaona mimi ni msumbufu, japo haikuwa hivyo. Pengine angekuwa hai sasa hivi kama nisingemlazimisha. Yaani Chioma anaamini kabisa yeye ndo sababu ya kifo cha mama yake, na ikizingatia mzee wake alimfokea sana siku ile hospitali baada ya kumwona mpenzi wa maisha yake amepoteza maisha. Faith akawa mfariji wake wa karibu na nini, noma sana mazee. Pale pale mzee Alfred akarudi kutoka safari, akashangaa kuona mabinti wamepatana. Hatimaye Chioma na Faith wana amani sasa. Hata baba hili lilimfurahisha sana unaambiwa. Chioma ikabidi amwombe msamaha mzee wake kwa kusababisha mama yake afariki. Mzee akasema sio kosa lako hilo, na misi sana mama yako kila siku, lakini kwa sababu niko na wewe napaswa kusimama imara. Hauna kosa mwanangu. Makumbato mengi mno akatembea hapa mtu wangu na nini. Binti na baba yake nao wamepatana hapa. Hatimaye Faith ameleta Faith kwenye familia. Noma sana hii. Baada ya siku kupita, Faith alifanya mitihani yake ya jump na akafaulu kwa asilimia kubwa mno. Basi pongezi nyingi zikatembea hapa na nini mtu wangu. Basi kila mmoja alikuwa anajivunia Faith tu. Baada ya miaka 4 kupita, Faith na mama yake wakarudi tena. Basi makumbato yakawa mengi, ukaribishi ukawa mwingi mno. Watoto wakajua tu kwamba hapa kuna kitu kinaendelea kwa wazee. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Two Words Cried. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuriotv. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,